Vipi, uko poa? Sisi hapa tuko poa, na leo ni furahi day, ni siku ya furaha kabisa. Leo ndo ile siku ya viwanja, kila mtu ashapokea simu zake na washikaji na nini na nini, unaenda ku have fun. So kabla hujaenda ku have fun, hakikisha umetu subscribe hapa kwenye YouTube yetu ya Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram yetu kama Lokoma TV. Hii hapa ni The Package kutoka hapa hapa, na sisi tunakuwa na zile exclusive interview pamoja na trending stories, and today tuko na zile 5 trending stories, na tunaanzia na mafanikio makubwa ambayo anazidi kuyaonesha msanii wa Bongo Flava, huyu ni Diamondplatnumz, na hizi 5 stories sasa zitaongozwa na mimi hapa Miss Teddy Patrick. Unaweza ukanipata hivyo Instagram. So Diamondplatnumz bwana amekuwa ni msanii ambaye mwenye mafanikio makubwa sana na anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri huko kwenye nchi za wenzetu. Na sasa hivi nyimbo yake ya Komasava ambayo amefanya akiwa ameshirikisha vijana kutoka South Africa, wakina Clay Nkosi, ameamua kumuongeza mtu mwingine ambaye ni Jason Derulo. Na video imetoka hivi leo. Unajua hii video ni nzuri sana, and today mimi nataka nizungumzie ubunifu uliokuwa mule kwenye ile video. Diamond amefanya ubunifu mzuri sana, including ameweka kila taifa ambalo amelitaja katika nyimbo yake ya Komasava. Yaani tukisema ni hao tunajua kutoka China. So ameenda kwa Wachina huku akiwa anasalimiana nao. That's very good. Pale aliposema Ramaste yuko na Wahindi kabisa anacheza nao. Na habari gani pia amecheza vizuri kabisa na Wamasai. So ni kama anautangaza utamaduni wa Tanzania, lakini pia anazidi kuvuta kasi ya yeye kupata collaboration nyingi zaidi kutoka nchi jirani kwa kwenda kufanya video yake pamoja na wao, kwa sababu tu ametaja salamu zao katika nyimbo hiyo. Huu ubunifu ni mzuri sana na video ipo poa sana. Kama bado hujaiangalia, una nafasi ya kwenda pale kwenye YouTube account ya Diamondplatnumz kuiangalia video hiyo. It's very good. Hongera kwake yeye hapo Diamondplatnumz kwa mafanikio haya makubwa na kwa zaidi anavyozidi kupeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu this is very good kumshirikisha Jason Derulo kwenye nyimbo yake na watu wanaenjoy. So tuambie na wewe umeionaje video hiyo na ubunifu wake hapa chini kwenye comments, kama tayari umeshaiona na kitu gani umekipenda zaidi kutoka katika video ile. Okay, na story nyingine bwana tunayo kuhusiana na Shilole pamoja na Esha Buheti. Ili bifu la Shilole na Esha Buheti limezidi kuwa kubwa, tena very serious. Wameanza kutupiana maneno na kufikia hatua hata ya kutaka kupigana. Ukiuliza kisa nini, ni nani anapika chakula kizuri zaidi ya mwenzake, nani ana mashabiki wengi zaidi ya mwenzake, na nani amepata tuzo kwa kuibia. Esha Buheti anadai kwamba tuzo ambayo ameipata Shilole ya kama mwanamke mpishi bora, yeye ameikataa. Anasema kwamba ile amehonga ili apate tuzo, lakini yeye ndo the best kwenye haya mambo ya mapishi. Hem, tuambie na wewe hapa chini kwenye comments, kati ya Esha Buheti na Shilole chakula cha nani ni kizuri zaidi? Kama tayari umeshaenda kutembelea restaurant zote hizo mbili, tuambie ni restaurant gani ambayo imekufurahisha zaidi kwenye upande wa chakula, ili tuweze kuondoa huu mzizi wa fitna kwamba nani na nani nani anajua zaidi. Lakini libifu limekuwa serious zaidi, naogopa kwa sababu imefikia hatua chuki zinaonekana wazi wazi, yani kila mtu anaonyesha kwamba anamchukia mwenzake hadi kuitana majina mabaya. So tuambie hapa chini kwenye comments, wewe chakula cha nani unakihisi kuwa ni kizuri zaidi? Okay. Na story nyingine bwana ni kuhusiana na Fahyvanny, huyo mke wa Rayvanny, Vanny Boy. Fahyvanny yeye ana tabia ya kujisifia, which is very good, mtu kujikubali na kuona kwamba unafanya vitu vizuri, unakubali the way you are and everything everything. So Fahyvanny yeye amefungua duka lake la nywele, anauza hizi nywele huko ameliita Faima Luxury Hair. Lakini pia katika kufungua duka hilo la nywele ameonekana kuwa na mafanikio makubwa zaidi, kufikia hatua hadi ya kubrag kuhusiana na pesa alizokuwa nazo. Tuangalie hiyo video akiwa anaongea hapo.
For tajiri, just for tajiri. Nyie mambo ni matamu.
So Fahyvanny design kwamba anasema kwamba mjini pesa, huku akiwa anaonyesha pesa zake. Hii imekaaje? Yani mtu sawa unacho, unaonesha forward. Wewe unaona kuonesha what you have it's ni kitu kizuri, au unaona watu wanazingua? Yani kwa nini? Sawa wewe ni tajiri, sawa wewe una pesa, kwa nini uoneshe? Wewe unaona kila mtu ajivunie kile alichokuwa nacho, kila mtu ajitambe na alichokuwa nacho. So ni vizuri Fahyvanny kuonesha pesa alizokuwa nazo na mafanikio anayoyapata katika kila siku inayoitwa leo.
Wewe unaonaje kuhusiana na hilo? Tuambie pia hapa chini kwenye comments, sisi tutasoma hata katika kipindi kijacho, tujue maoni yako, tutakutaja na jina lako na maoni yako uliyoyatoa hapa kwenye The Package ya Lokoma TV. Okay, tunaendelea na stories za The Package kutoka hapa. Story nyingine ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava, huyu ni Chipkizi anayejulikana kama Soul. Yeye amenusurika kufa katika ajali ya moto ambayo ilitokea huko nyumbani kwao. Amenusurika kufa kabisa kwa sababu moto umekuwa ni mkali sana kiasi cha kwamba kama angekuwa ndani sasa hivi tungekuwa tunaongea story nyingine. Tuangalie hii hapa video. Yeah, so design kwamba amemshukuru sana Mungu kutokana na kuepuka kuumia au kujeruhiwa katika ajali hiyo, kwa sababu hii ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. Moto ni mkali kama unavyoona hapo, ya. Moto ni mkali sana na nyumba yote imeungua. So pole kwa Soul kwa ajili ya nyumba yao kuharibiwa, lakini pia tunasema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai wake, kwa sababu yeye kupona katika ajali hiyo ni kitu kikubwa sana, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Soul kwa sababu tuendelee kupata ile radha ya muziki mzuri kutoka kwake. Okay, so pia tukizungumzia kuhusiana na mziki wa Bongo Flava, kwa vijana chipkizi ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game hili la Bongo Flava, hatuwezi kuacha kumtaja Dayo pamoja na Ronze Official. So vijana hawa wameamua kuungana kwa pamoja kutoa goma lao, wenyewe wameliita Amenishika. Kwa kionjo tu ambacho wamekionyesha kama hapo unavyoona, hii nyimbo inaonekana ni kali sana, Amenishika. Na Ronze amesema kwamba nyimbo hiyo ataiachia leo hii Ijumaa ya leo jioni. So wewe tembelea katika YouTube account ya Ronze kwa ajili ya kujionea mziki mzuri Amenishika. Wewe unaijua ile ladha ya mziki wa Dayo, alafu pia unaijua vizuri ladha ya mziki wa Ronze. So just imagine hawa watu wawili kukutana kwenye track moja. I hope hili goma litakuwa kali zaidi ya kionjo ambacho tumekiona. So all the best kwa Ronze pamoja na Dayo, na sisi mashabiki zenu tuko tayari kwa ajili ya kupata mziki mzuri. This is The Package kutoka hapa Lokoma TV. Subscribe katika YouTube channel yetu kama Lokoma TV, lakini pia usiache kufuatilia katika Instagram yetu ya Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick, utanipata hivyo Instagram. Till next time.
The Package.